Karibuni katika mjadala huu wetu wa leo, na tunataka tuangazie mtazamo ambao umechukuliwa na hawa wana KICD kuweza kuviteua vitabu vipya katika riwaya tuna Cheche za Moto, Pambazuko ya Machweo na Si Shwari. Na hivyo basi tutaangazia hivi vitabu ambavyo vinatoka ambavyo vinatahiniwa kwa mara ya mwisho. Je, waandishi wa vitabu hivi wameafikia malengo yao? Wameafikia shabaha zao za kuteua hivi vitabu? Hilo ndilo swali ambalo wadau tunaenda kulizungumzia tukimtazama mwandishi Assumpta K. Matei. Je, katika riwaya yake Chozi la Heri ameafikia malengo yake? Tukiangalia na dhamira, maudhui, wahusika na kadhalika. Tukiangalia mkusanyiko wa waandishi katika hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba pamoja na Bi Pauline Kea katika tamthilia yake Kigogo, ndio vinaondoka vinatahiniwa kwa mara ya mwisho mwisho. Je, malengo yake yameafikiwa? Bwana Makunda, pengine sijui mtazamo wako ni upi?
Nashukuru sana, najua wengi mnanitambua, Ticha Sam kama kawaida kila mahali. Tukiangalia KICD kwamba mbinu wanazotumia kuchagua vitabu vya kutahiniwa huwa ni mbinu nzuri zaidi na huwa wana malengo makuu, haswa tukiangalia tamthilia ya Kigogo, riwaya ya Chozi la Heri na ile diwani ya hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyinginezo, kwamba ni vitabu vizuri sana. Iwapo wanafunzi wetu watavisoma vitabu hivi na watilie maanani yale ambayo yako pale, basi tunatarajia sote kwamba angalau wabadilishe msimamo wao. Hayo ni maoni yangu, lakini pia kulingana na mtazamo wangu, wengi wa wanafunzi hawajafaidika. Kwa mfano, katika riwaya ya Chozi la Heri kuna huyu kijana ambaye Assumpta alimsawiri, kijana ambaye alikuwa na shati lililoandikwa mgongoni Hitman, akiwa mwenye hasira kwa sababu ya mambo fulani fulani, kule kuahidiwa kazi hajapata na mambo yanayotendeka pale nchini, akawa na hasira na tumemuona akijaribu kuleta vita, swala la kuchoma magari na kadhalika, kwa uharibifu wa mali.
Aha. Aha.
Swala hilo hilo ndilo tunaloliona kwa hawa vijana wetu ambao pia wamesoma riwaya hii hii ya Chozi la Heri, kwamba kwa sababu ya mambo fulani wanataka labda kujinufaisha ama kwa sababu ya hasira fulani wamekuwa waharibifu.
Wameagizwa. Mm.
Tazama jinsi ambavyo vijana wanachoma shule. Swala hilo si swala ambalo lilikuwa la kawaida katika enzi zetu.
Mm.
Kusikia kwamba shule imechomeka lilikuwa swala ambalo kila hata nchi ingesimama, lakini sasa hivi limekuwa swala la kawaida. Na Assumpta amejaribu hata kuonyesha zile athari ambazo Hitman alisababisha, zile hasara zilizotokea, lakini vijana wetu bado hawajafuatilia hayo mambo.
Yes.
Tazama hawa watoto wasichana jinsi walivyokuzwa katika riwaya hiyo na baadhi ya hadithi fupi pale katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba, kwamba mtoto msichana amekuzwa akiwa mtoto mpole, mtoto ambaye tabia zake si mbovu vile wengi wao, mtoto ambaye ndiye anafaa kuokoa jamii.
Mm.
Tazama watoto wetu wasichana, kwamba hata mwaka huu tu ni visa vingapi ambavyo tumevisikia vya wasichana ambao wamepata mimba za mapema, wasichana ambao wameavya mimba na ni wanafunzi, wasichana ambao wameacha shule kwenda kuoleka. Mambo haya yameangaziwa katika hadithi hizi. Hawa watoto wanazisoma lakini bado hawafuatilii.
Sasa Bwana Makundu, unasema kwamba kulingana na wewe vitabu hivi havijawafaa sana wanafunzi.
Naam, kulingana na mimi, vitabu hivi vilikuwa vizuri, viliteuliwa vizuri na malengo mazuri, lakini jinsi ambavyo watoto wetu wamevichukulia havijawafaidi sana.
Mm.
Labda vimewafaidi tu katika kupasi mtihani, lakini katika kuchukua vile visa vya vitabu na kuweka katika maisha yao ya kawaida hawajafaulu, hawajafaulu.
Yeah. Bwana Wanyama, unasema vipi? Mtazamo wako ni upi?
Kulingana nami nitasema kwamba vitabu ambavyo tumekuwa navyo, vile vitabu vitatu, riwaya ya Chozi La Heri, tamthilia ya Kigogo, alafu diwani ya Tumbo Lisiloshiba. Mimi nitarejelea vitabu hivi vitatu nikiangalia, nitachukua msimamo wangu niseme kwamba licha ya kwamba vitabu hivi vimeletwa na vimeteuliwa vizuri sana na serikali yetu, haswa sana sehemu ambayo inasimamia sehemu ya masomo. Ingawa vitabu hivi ni vizuri, ingawa wanafunzi wamesoma wakavielewa na pia walimu wakawasaidia katika kuchanganua na kuangalia vitabu hivyo vyote, lakini nitasema kwamba vitabu hivi havijawafaidi sana. Jinsi mwenzangu alivyosema Bwana Makunda ni kwamba wanafunzi hawajaweza kuyachukulia maanani yale mambo ambayo yameandikwa. Kwa mfano katika Chozi la Heri tunaambiwa kwamba kulikuwa na vita baada ya uchaguzi, vita, na tukaona kwamba madhara ambayo yalitokana na vita hivyo yaliweza kujitokeza. Lakini tunaona kwamba katika nchi yetu wanafunzi ambao wanasoma vitabu hivi hawatusaidii pakubwa katika kufunza jamii ama kuonyesha wananchi wengine kwamba vita ni vibaya. Alafu jambo lingine pia tunazungumzia kutengwa katika jamii. Tukirejelea Chozi la Heri, Ridhaa alikuwa ametengwa na baadaye Ridhaa akaja akawa mtu wa maana sana katika jamii kwa sababu aliwasaidia wahafidhina kupata maji ya mabomba. Alafu kitu kingine nikirejelea hadithi ya tamthilia ya Kigogo, nikirejelea tamthilia ya Kigogo, kuna mwandishi alijaribu kuleta ile nafasi ya mwanamke katika jamii, alijaribu kuzungumzia nafasi ya mwanamke katika jamii, na tunaona wanawake wengi sana katika jamii ambao tunamrejelea mhusika kama Tunu, kuna Ashua ambao wanajitahidi sana kuibadilisha jamii hiyo. Lakini wanafunzi wetu wanasoma, lakini wengi wao hawaleti mabadiliko katika jamii jinsi tulivyokuwa tukitarajia. Alafu tunarejelea diwani ya Tumbo Lisiloshiba. Katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba, serikali na sekta ya elimu ilikuwa na malengo fulani, kwa sababu kuna hadithi, jumla ya hadithi 13, na kuna hadithi ambazo zinazungumzia kuhusiana na maswala ya malezi, kuna zile ambazo zinazungumzia maswala ya elimu na kadhalika. Na kwa hivyo zile changamoto mwandishi amejaribu kuleta zile changamoto ambazo sekta ya elimu inakumbana nazo kwa kupitia zile hadithi ambazo zinapatikana katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba. Kwa hivyo kwangu mimi nitasema kwamba diwani ya Tumbo Lisiloshiba imetusaidia sana, imetufaa sana kuweza kuonyesha zile shida ambazo wanajamii wanakumbana nazo, hasa sana sekta ya elimu, alafu pia na changamoto ambazo zinawakumba wanandoa. Na kwa hivyo wanafunzi wetu wanajua zile athari ama shida ambazo wanakumbana nazo. Asante Bwana Augustine.
Asante sana, licha ya kwamba maelezo yake yamekuwa marefu mazuri, lakini ni kazi nzuri. Sasa nitasikia maoni ya Bwana Sila, sijui mtazamo wako ni upi? Vitabu vinaondolewa, vingine vipya vinakuja, hatujui kama hawa KICD watakuwa wameafikia malengo yao ya kuamua kwamba waviondoe hivi vitabu na hali kadhalika. Sijui kama KICD kweli wamefikia malengo yao. Bwana Sila, mtazamo wako ni upi? Chozi inakwenda, cheche inakuja, tumbo inaondoka, mapambazuko ya machweo inakuja, Kigogo kinakwenda, Si Shwari kinakuja. Sijui mtazamo wako ni upi? Karibu.
Asante Bwana Augustine.
Mm.
Asante sana. Mimi naitwa Mwalimu Sila. Kwanza kabisa nikiangalia lengo hasa la fasihi simulizi ni kioo cha jamii na kuadilisha jamii, lakini hasa lengo hasa la wale KICD ama wanaosimamia mtaala nchini Kenya, lengo lao la kuleta vitabu hivi hasa, kwanza tukiangalia maudhui yanayojitokeza na dhamira ya mwandishi katika hivi vitabu vyote, riwaya, ukiangalia hadithi fupi na hata tamthilia. Kwa mfano riwaya ya Chozi la Heri, kwanza pale maudhui, baadhi ya maudhui yanayojitokeza kama athari za siasa mbaya.
Wanafunzi wetu wamesoma kitabu hiki, wameangalia zile athari zinazojitokeza pale. Kwa mfano, tukiangalia Lunga Kiriri anapata athari za siasa mbaya ambapo zinammaliza kiuchumi, inayosababisha kuathirika kwa familia yake ambayo imejikita katika malezi ya familia.
Mwambie na mwambie na
Tukiangalia hizo shida ambazo zinatokana na athari ya siasa bado ziko pale, na vijana wale ambao tumetarajia wabadilishe kwa kujifunza kutoka katika maudhui yanayojitokeza katika riwaya hii, bado ni wale wale vijana ambao wamekataa kushika vitambulisho na hata kujiandikisha kama wapiga kura, kumaanisha kuwa hawajajifunza.
ona kuja hebu mwambie akuje lunch time. Mwambie akuje lunch time.
Lengo lao kuu ni kama lilikuwa tu ni kusoma na kufanya kupita mtihani. Tukiangalia kama hadithi fupi, kuna hadithi pale Shibe Inatumaliza. Naona pale uongozi mbaya, watu wanapata mali, rasilimali ya nchi, wanagawana, wanakula mpaka wanashiba, wanajipakulia mshahara. Lakini tunaona hayo hayo bado yanaendelea, kumaanisha jamii haibadiliki. Kwa hivyo hasa mimi nikiangalia hasa lengo la wale ambao wanasimamia mtaala, sioni kama wameafikia lengo la vitabu hivi. Asante.
Asante sana Bwana Mwalimu Sila, na ningependa kuuliza swali hapa Bwana Makunda. Bwana Makunda alikuwa amezungumzia swala la mbinu za kuchagua vitabu na akawapa kongole sana KICD kwa kutumia mbinu nzuri, lakini changamoto ni kwamba vijana wetu, wanafunzi wetu wamekataa kuweka yale ambayo wanasoma kwenye vitabu kuyatumia katika maisha. Licha ya kusema ya kwamba fasihi ni kioo cha jamii, kwao tunaona kwamba jambo hilo ni kinaya, jambo hilo ni kinaya. Hatuoni wakitumia yale malengo ambayo waandishi wanatumia kuandika vitabu hivi wakifasiri moja kwa moja katika jamii. Tuna hivi vitabu vitatu vinaondolewa. Je, vitabu hivi vilikuwa sawa kwa wakati huu wa maisha, wakati huu wa kisiasa, wakati huu wa kiuchumi katika taifa letu?
Naam, nitaendelea kusisitiza kwamba hivi vitabu vilikuja kwa wakati mzuri zaidi. Vilikuja kwa wakati mzuri. Ukiangalia jinsi ambavyo siasa zinaendelea, jinsi ambavyo matatizo ambayo vijana wanapitia, matatizo ambayo nchi tofauti tofauti zinapitia, masuala ya ufisadi, masuala ya ndoa na kadhalika, masuala ya elimu, zile changamoto, uongozi mbaya. Vitu hivi ndivyo tunavyopitia katika nchi zetu haswa za Kiafrika. Kwa hivyo vitabu hivi kulingana nami vilikuja kwa wakati mzuri. Vitabu vilivyochaguliwa pia, japo sijapata kuviangalia vyote kwa sababu kulikuwa na semi za chini kwa chini kwamba bado havijaidhinishwa. Vipo katika harakati hiyo ya kuidhinishwa, lakini bado havijaidhinishwa. Kwa hivyo sijaviangalia kwa kina, lakini naamini sana KICD kwamba mbinu wanazotumia wanatafuta vitabu ambavyo vinafaa wanafunzi kwa wakati huo. Kwa hivyo swala langu ama himizo langu kusuluhisha swala kama hili, naona kwamba ni walimu wenyewe wafahamu kwamba hivi vitabu ambavyo vinaletwa, kando na swala la kuletwa kwa sababu ya kutainiwa katika mitihani, vitabu hivi vinafaa kuwa